Mambo vipi, karibuni tena katika channel yangu mapishi. Leo nitawafundisha namna ya kutengeneza visheti kwa njia rahisi. Usisahau kusubscribe, ku like, comment na share ili wengine wapate kufaidika. Kisha subscribe, kuna kikengele kitakachotokea hapo. Please bonyeza kengele ili uwe unapata kila recipe nitakapopost, upate message zangu. So kwa kuanza, tutaanza na unga wetu nusu, tutaweka iliki robo kijiko cha chai, sukari kijiko kimoja na nusu cha chakula na chumvi kijiko robo cha chai. Tutaweka mafuta kijiko kimoja cha chakula, alafu tutachanganya vizuri hivyo. Changanya mpaka mafuta yachanganyikane vizuri na unga, pasiwe na madonge madonge. Basi kisha maliza hivyo kuchanganya, weka maji. Unaweza ukatumia maji yoyote utakayopenda, ya moto ama ya vuguvugu ama ya baridi kiasi, sio ile ya baridi haswa unatoka kwenye friji, hapana. Then ama unaweza ukatumia maziwa kuchanganyia huo mchanganyiko wako mzuri. So utaendelea kukanda hivyo, unaweka maji yako kidogo kidogo, usiweke maji mengi kwa mkupuo. Unaweza ukaweka ukafanya unga wako uwe mlaini na sio vizuri kwa hivi visheti. Unatakiwa unga wako uwe mgumu kama half cake. So unga wako unatakiwa uwe kama hivyo, uwe mgumu hivyo, usinate kwenye bakuli wala kwenye mikono. Utaufunika kwa dakika 15 mpaka 20. Baada ya muda unga wako utakuwa hivyo. Utaanza sasa kuusawazisha. Utausawazisha hivyo taratibu taratibu, unausawazisha hivyo uwe size moja upande wote. Alafu utaanza sasa kukata size yako moja. I mean, unakata size ya visheti vyako vitakavyokuwa. Nimeamua kukata hivyo. Alafu utaanza sasa kuvizungusha hivyo kama vimpira, kama hivyo. Utavizungusha hivyo vyote. Basi utamalizia kwa kama hivyo, vitakuwa hivyo, umevizungusha vyote. Basi baada ya muda utachukua, utaweka unga kwenye kibao chako cha kusukumia, alafu utaanza kusukuma donge lako, litakuwa kama hivyo. Alafu anza kulizungusha hivyo kama hivyo unavyoona kwenye video, unazungusha hivyo taratibu, inakuwa kama kidole fulani hivi. Alafu utafunga kule kwenye end, kule chini kabisa ambapo unga wako umemalizikia, utapafunga vizuri. Basi baada ya muda mafuta yako utaweka jikoni yapate moto kiasi, alafu utaanza kuweka visheti vyako taratibu hivyo, viendelee kupata mafuta taratibu. Basi baada ya muda utaanza kuvigeuza hivyo taratibu ili rangi yani vipate rangi pande zote, rangi sawa kama hivyo.
Basi vikishapata hivyo rangi ya golden brown vizuri hivyo, utavitoa, utavichuja mafuta, alafu utaweka kwenye chombo chako. Unaweza ukaweka kwenye tishu vile ili inyonye mafuta, ama unaweza ukaweka kwenye chujio ili mafuta yatoke. Utapunguza moto wako kidogo, alafu utaweka tena visheti vyako ambavyo vimebaki. Hapo moto ulikuwa, mafuta yalikuwa bado ya moto sana, kwa hiyo sio shida, kwa sababu tumepunguza moto, itaenda hivyo hivyo. Basi utakuwa unageuza taratibu, unageuza kimoja baada ya kingine ili vipate kupata rangi ya golden brown vizuri pande zote, juu mpaka chini, na viive ndani vizuri kwa moto mdogo mdogo. Basi vikishaiva hivyo, utatoa kwenye mafuta na kuweka kwenye kichombo kisafi kikavu. Basi ukishamaliza hapo, tutaanza kutengeneza shira. Hapo tutaweka maji kikombe kimoja na robo, tutaweka hiliki kijiko robo cha chai, alafu tutaweka na sukari nusu kikombe, alafu tutakoroga vizuri hivyo. Baada ya muda utaacha ipikike hivyo, alafu utakoroga hivyo na kuangalia kama inanata. Kisha nata, ujue tayari shira yako iko tayari. Utaweka visheti vyako sasa kwenye shira. Hakikisha shira yako inanata kwenye vidole wakati umeitoa, yani umeishika hivi inanata kwenye vidole, ndo uweke visheti vyako. So tutaweka hivyo, afu tutakoroga hivyo taratibu, na nimeweka hivyo kuwaoneshea pia kwa wale ambao wanataka visheti vyao vitoke vinang'ara kama hivyo, unaweza ukaweka hivyo alafu ukatoa tu. Lakini kama unataka visheti vyako viwe vina sukari kwa juu, yani imetoka vile sukari nyeupe, basi utaendelea hivyo hivyo kwa moto uwe mdogo mdogo. Mimi hapo moto ulikuwa mkali kidogo, lakini sio shida, moto nikaupunguza. Moto wako uwe mdogo sana, iendelee kukaukia taratibu. Kama unavyoona hapo, sukari inazidi kukauka kwenye visheti vyetu. Endelea kukoroga hivyo, baada ya sekunde kama 10 unakoroga hivyo taratibu, yani vile vya chini unavipandisha juu na vya juu unavishusha chini. Kama unavyoona hapo, sukari huku pembeni ya sufuria imeganda tayari. Kwa hiyo visheti vyetu vitakuwa tayari muda sio mrefu. Taratibu hivyo tutaendelea kukoroga hivyo hivyo kama unavyoona kwenye video, tutaendelea kukoroga hivyo. Basi visheti vyetu viko tayari, ni vitamu vitamu sana. Usisahau kusubscribe, ku like, comment na share na wengine wapate kufaidika. Ni follow Instagram @GeorgeBrayan, Facebook @GeorgeBrayan. Asanteni sana,